Wakongomani tunateswa kisaikolojia, pia tunateswa hadharani na tunauawa hadharani. Rais wa nchi Félix Tshisekedi, hii maneno yote anayasikianga, malalamiko yote ya Wakongomani Nord Kivu, Sud Kivu anayasikianga, lakini mkumbuke kwamba neno ya mtu mfupi, neno ya mtu mwenye iko chini inasikika, lakini haifanyiwi kazi, kwa sababu neno ya mtu wa chini inakuyaka na ukweli, na mkumbuke kwamba ukweli haikubaliwi, lakini yule anaye neno ya bongo anakubaliwa. Angalia leo Goma na Bukavu na penye M23 iko pote pale, bakaaji banalia, uko na parcelle yako banakunyang'anya, uko naona banakunyang'anya namna gani? Banasema pale Goma, wanasema weye mwenye uko na parcelle hauna uwezo ya kujenga gorofa. Gorofa nawaza mnasikia maana yake, yani eterio parcelle unanyang'anywa. Kama unaweza ku parcelle unanyang'anywa, na ulipata parcelle kwa mateso na kuteseka juu, lakini unanyang'anywa kiwazi, uko naona juu ya nini? Wanajua hauna pato. Ndugu yake atakuya anajenga nyumba pale mparcelle yako. Ni mara ngapi unanyang'anywa mali yako? Na unaona manyumba za wazalendo mapambano, wanajua hii manyumba hata kama mko wapangai, banakuya banakutoa wapangai, banachia batu yabo. Sasa utanambia ule na kuua wakongomani hapa, banapenda bawe bakongomani wote, abo ndo babakie pale. Kama vile nilisikia audio hapo, kuna ndugu alikuwa anasema kwamba hao wanataka tu wagawe nchi ya Kongo kama ndani. Nikasema Sudani waligawa kwa sababu walikuwa hawajui mipango yao, ila sisi Wakongomani tulishajua siri yao. Kugawa nchi ya Kongo itafanya miaka na miaka, lakini ni lazima Kongomani halisi mzalendo ufundishe mtoto yako, hata kama utameshaka ondoka duniani, mtoto yako au mjukuu ambaye atakuja kabla hawajagawa nchi atapambana kama vile tulivyopambana ili nchi isigabuliwe. Vita ya Kongo itaendelea kwa sababu Wakongomani ambao wanasema ni Wakongomani na si Wakongomani wanajipeleka katika hawa waasi na wanajiunga juu ya tamaa ya pesa. Kwa hivyo hiyo mambo yote, ikiwa tunatia nguvu zetu pamoja Wakongomani bila kusikiliza adui na kutudanganya, ita haiwezi fanya hata miezi 2 au miezi 5. Hata miezi 5 ni mingi. Kwa hivyo wandugu zangu Wakongomani, basi badanganye kusema kwamba walikuwa kugomboa nchi. Yule mwenye anakubali vile, maana yake naye ni mmoja wao. Na niwaambie, historia ya Rwanda ilianzaka hivi. Wale wote ambao walijiunga na Mtusi kukamata Rwanda, baada ya kukamata Rwanda waliuawa wote. Na baada ya hapo wale wenye wako napigania Kongo kusema teme si ni Wakongomani, si ni Wakongomani na ni wa Nyarwanda Wanyamu, ni wale ambao walikosa nafasi Rwanda, wale tukue nafasi yetu. Naona akili za hawa ni watu wa kukamata maeneo ambazo si zao, nchi yao waishaiujisha. Njo vile hawa batu ni kwa nabo makini sana. Mzalendo mwenye uko kunyumba, kijana, baba, panda vilimani. Hii si wakati ya mchezo, hii ni wakati ya kupiga ili nafasi yako isichukuliwe.
Nataka nimjibu huyu seneta wa Mnyarwanda ambaye anaitwa Tito Rutaremara. Na Kuonyesha Wakongomani wote kwa ujumla michezo na mipango ya Wanyarwanda dhidi ya Kongo na Wakongomani kwa ujumla. Mmemsikia huyu Mnyarwanda akiita Wanyamulenge kwamba ni Wanyarwanda, akasema kwamba ni wao ni Wanyarwanda, lakini Wanyarwanda wa Kongo, sio Wanyarwanda wa Rwanda. Hapana, ni Wanyarwanda wa Kongo. Yaani kuna tofauti kati yake na hao Wanyarwanda wa Kongo, kwa sababu yeye ni Mnyarwanda wa Rwanda na wengine ni Wanyarwanda wa Kongo. Na akasema ya kwamba ardhi ambayo wanaikalia, sehemu, udongo, eneo ambalo wanalikalia ni ardhi ya Rwanda ambayo wazungu wakoloni ambao waligawa Afrika waligawa hiyo ardhi wakaipeleka wakaipa Kongo, lakini ilikuwa ni ardhi yao. Na kwa hivyo wakamate silaha, wapigane, wageuze serikali ya Kongo iwe yao, yaani serikali ya Kongo iongozwe na Wanyarwanda. Unasikia? Na hilo likishindikana, kwa sababu ardhi ambayo hawa Wanyarwanda wa Kongo wanakalia kuanzia Sud Kivu mpaka Nord Kivu, hiyo ardhi basi waikate, wailete, ipachikwe kwa Rwanda, yaani iwe Rwanda nyingine, yaani zitakuwa Rwanda mbili, Rwanda ya ngambo na Rwanda ya ngambo huku. Unaona, zitakuwa kama vile Sudani na Saudi Arabia. Unaona, ile Saudi Al Arabia na Sudani ilikuwa ni nchi moja, wazungu wakagawa ile Red Sea ikakuwa katikati, ngambo kukabaki ni Sudani na ngambo pia ni Sudani, lakini hii ni Sudani ya Afrika na ile ni Sudani ya Asia. Donga wanataka kuwe Rwanda ya Rwanda na Rwanda ya Kongo. Sijui kama mnanielewa. Na akasema wale ambao wanaishi na Wanyamulenge kule juu, wao kule sio kwao, yaani Wabembe, Wafuliru, Wanyindu kule sio kwao, ni kwa Wanyamulenge peke yake ambao alikataa kwamba wao ni Wanyarwanda. Donc ni kwa Wanyarwanda tu, ile ni ardhi ya Wanyarwanda. Fizi ni ya Wanyarwanda, Manyema ni ya Wanyarwanda, Nord Kivu ni ya Wanyarwanda. Na mlisikia ya kwamba waliweka katika ile barua yao ambao waliongea ndani ya parliament yao, ndani ya bunge lao, wakasema ya kwamba Rwanda yao ina mpaka na Kisangani. Yaani kufika Kisangani ni Rwanda, kutelemuka Katanga mpaka Lubumbashi ni kwao. Na wakasema kwamba wana mpaka na Kasai, huko ni kwao, na kule hakuna Mnyarwanda anaishi kule, lakini wanasema kwamba ile ni ardhi yao, kwa sababu wana ile imani kama vile ya Waisraeli ya kusema ya kwamba kokote mtakakoweka mguu kutakuwa ni kwenu. Ile ndio wanaweka ndani ya kichwa chao. Kwa sababu gani nimesema hivyo? Mwaka wa 1930 mfalme wao ambaye anaitwa Musinga alifukuzwa na wazungu akapelekwa kule Katanga na alifia huko huko Katanga. Sasa wanasema kama vile wazungu walimfukuza wakampeleka kule, alikoenda kule alienda kufanya ufalme wao wa Kinyarwanda, na hakufanya ufalme kwa sababu alienda kama vile mfungwa, na alipofika huko katika siku chache alifariki. Mnaangalia na hilo la kusema ya kwamba mfalme wao alifariki akiwa kwenye ile ardhi ya Katanga, mara moja wao wanakuwa na haki kushinda wale wazaliwa wa pale, kushinda wale wakaaji wa pale. Ardhi yote inakuwa ni yao, donc kule kote kunakuwa ni Rwanda. Na uliwasikia wakilalamika wakisema ya kwamba kuna ardhi yao ambayo iko Tanzania. Walisema Kagera, wakasema Karagwe, wakasema mpaka wakateremka kule ngambo za Bukoba, wakaingia wakafika ngambo za Masaka chini Uganda, na wakateremuka ile Kiruhura district yote, wakateremuka mpaka ile Ankore yote iko ndani ya himaya yao, mpaka kufika kule chini Rukungiri, kule Kisoro, kule nani kunaitwa Ntungamo, yani Kabare, kule kote ni kwao, na Nord Kivu yote ni yao. Unaona kujipenda kwa Wanyarwanda. Sasa walipofika wakapunguza, walipofika Walipoyafikia maeneo hayo ya Tanzania, maeneo ya Uganda, maeneo ya Nord Kivu ambayo wanasema kwamba ni yao, walipunguza msisitizo, yani hawakusisitiza sana. Lakini walipofika Fizi, Uvira, Mwenga, walipofika pale walisema ya kwamba yale makabila ambayo yanaishi ndani ya hizi teritwari ambazo ninatoka kusema saa hizi, yaani Fizi, Uvira na Mwenga, yale makabila ambayo yanaishi ndani ya hizi teritwari ni wageni. Ile ni nchi ya Wanyarwanda, yaani pale ni kwa Wanyarwanda, Wanyarwanda ni pale ni kwao, na ndio maana unaona wanajeshi wao wanapelekwa huko juu. Na kwa sababu ya kupumbaza hawa Wanyamulenge, kuwapumbaza, kuwafanya wapumbavu wa Wanyarwanda, ndio maana mnaona wanajeshi wa Kinyamulenge ambao wanatumikishwa na Rwanda wenye walikuwa kule juu wanaanza kuwatoa kule juu na kupeleka viongozi wa Kinyarwanda kutoka Rwanda, ndo wanakalia kule juu. Na suala hilo serikali yetu inalinyamazia tu. Wabembe, Wafuliru, Wanyindu, viongozi wote tu wanaliangalia lile suala tu kama vile kitu kingine. Halafu sasa hawa Wanyarwanda wanasema nini? Wanapenda sasa hawa wote ambao wako hapa kwenye hii himaya ya Kinyarwanda wenye wanasadikiwa kwamba wote watakuwa Wanyarwanda kwa sababu hii ardhi itanyakuliwa igeuzwe Rwanda. Wakamate bunduki, wakamate silaha, wapigane. Wapigane. Kwa sababu anajua ya kwamba wakipigana wakiwa Wabembe, wakipigana wakiwa Wanyamulenge, haitasikika vizuri ndani ya masikio, kwa sababu huo utakamatwa kama vile usaliti. Lakini hawa Wanyamulenge Wakongomani wakishanyang'anywa Ukongomani, wavikwe Unyarwanda, pale pale watakuwa wageni, na wale wageni na ile ardhi ambayo wanaikalia nayo itakuwa ni ardhi ya kigeni. Kwa hivyo itawapasa kuweza kutoka ndani ya Kongo na watoshe ile ardhi, na ile ndio balkanization, waweze kupata ardhi yao na ile ardhi iweze kupachikwa kwa Rwanda. Mlimsikia Bertrand Bisimwa akisoma hiyo barua na kusema ya kwamba kama serikali ya Kongo imeshindwa kulinda Wanyamulenge na kusema kama Wanyamulenge ni Wanyarwanda, basi serikali ya Kongo iwafukuze kule Minembwe, kule Lulenge, kule Itombwe, kule Milimba, kule Fizi, kule Mwenga, kule Uvira, kote kutakuwa Rwanda. Serikali iwafukuze na ile ardhi yote iletwe ikuwe Rwanda, Bukavu ikuwe Rwanda. Mnaona huo usaliti? Yeye Bertrand Bisimwa ameshasaliti Wamushi, ameshauzisha Wamushi. Anataka Wamushi wote wakuwe Wanyarwanda, Wafulero Wanyarwanda, Wabembe Wanyarwanda, Wanyindu Wanyarwanda. Makabila yote ambayo yanaishi Sud Kivu yatakuwa Wanyarwanda, Nord Kivu Wanyarwanda, Manyema Wanyarwanda. Na hivyo Wanyarwanda wanafanya hivyo kwa nini? Wanajua ya kwamba haitawezekana. Lakini kwanza wanyang'anye Wanyamulenge Ukongomani wawavike Unyarwanda. Na wakati wanaangusha hili neno chini, basi halina budi kuamsha jaziba ya Wabembe, Wafuliru, Wanyindu na kusema ya kwamba wale ambao wanataka kupeleka nchi yetu Rwanda ni wanani? Ni Wanyamulenge. Na hao Wanyamulenge wameshajideklare kama ni Wanyarwanda, kwa hivyo tuwafukuze. Na wakifanya hivyo, basi Rwanda itakuwa imejibiwa, kwa sababu Rwanda inataka hicho kitu kifanyike. Donc Wabembe, Wafuliru, Wanyindu wasimame waanze kuua Wanyamulenge ili Rwanda sasa ionyeshe ya kwamba Wanyarwanda wa Kongo wanaonewa na hawana pa kwenda kwa sababu pale ni kwao. Kwa hivyo Umoja wa Mataifa ulitatua suala hili. Kulitatua suala hili ni kufanya nini? Ni kukata ile ardhi. Na mnajua ya kwamba ile ardhi, na mnajua kama waliiweka ndani ya constitution, ndani ya constitution imo ya kusema ya kwamba ikiwa kuna sehemu fulani ambayo inakuwa inazozaniwa, hiyo sehemu serikali ya Kongo ikubali hiyo sehemu ipelekwe ipewe Umoja wa Mataifa, yaani Umoja wa Mataifa uigeuze, au Umoja wa Afrika uigeuze chochote kile ambacho unapenda. Na hicho ndicho ambacho wanataka kuifanya iwe Rwanda ya pili, yaani Rwanda ya Kongo. Nadhani Wakongomani wote mmeshaelewa, mnameshafunguka macho kuhusiana na hizi siasa za hawa Wanyarwanda. Nadhani Wabembe, Wafuliru, Wanyindu na Wakongomani wote kwa ujumla mmeshatambua ya kwamba Wanyamulenge hawana mkono katika kuleta vita. Wanyamulenge hawakuleta vita. Wanyamulenge hawakukaa chini mpaka siku moja wapange kuua Wabembe, wapange kuua Wafuliru, wapange kuua Wanyindu. Hizi zote ni siasa. Kama vile mnaona wanatumikisha Makenga, ndivyo wanavyotumikisha Nyarugabo, Ndivyo wanavyotumikisha Bertrand Bisimwa, ndivyo wanavyotumikisha Nanga, ndivyo wanavyotumikisha Kabila, ndivyo wanavyotumikisha wakina Muhivwa, ndivyo wanavyotumikisha wakina Namunene, ndivyo wanavyotumikisha hawa Wakongomani wote ambao wako upande wa Wanyarwanda. Ndio watakamata Kongo na kuipatia Wanyarwanda, na baada ya Wanyarwanda kuikabidhi mikononi mwao, watatuchinja sisi sote, watatuchinja sisi sote. Watakaobaki watakuwa ni watumwa wao. Na ndio sababu tunasema ya kwamba tumeshatambua ukweli. Kwa hivyo vita vya Wanyamulenge na Wabembe na Wafuliru na Wanyindu tuviweke chini. Vita vyetu kati yetu sisi wenyewe tuviweke chini. Tulishughulikia kwanza suala la uvamizi huu, tulishughulikia kwanza suala la chuki hizi ambazo zinaendelea kupandwa na Wanyarwanda, na tulishughulikie kwanza suala la njama za Wanyarwanda za kuweza kujinyakulia nchi yetu, ardhi yetu na kuipachika kwao. Wanyarwanda wanatushinda nini? Hawatushinde uwingi, hawatushinde mali, hawatushindi chochote. Uoga tu na kutuogopesha na rushwa kati ya wenzetu ambao wanakula rushwa za Wanyarwanda, wanapewa pesa na Wanyarwanda, na hizi pesa ambazo wanapewa na Wanyarwanda wanakubali kuuza haki yao, wanakubali kuuza nchi yao, nchi ya mababu wao, wanakubali kuiuzisha. Hivi tunaongea watoto wa Fizi, watoto wa Uvira, watoto wa Mwenga wako pamoja na hawa Wanyarwanda, watoto wa Bukavu, watoto wa Goma, watoto wa wapi wako pamoja na hawa Wanyarwanda, wanaendelea kuwasaidia kujinyakulia ardhi zetu na kuzikalia kimabavu. Na kesho na kesho kutwa watatugeuza watumwa wao. Na kuweza kuepukana na suala hili, ni lazima sisi sote tuungane mikono pamoja kama wazalendo, tuweze kupiganisha maadui, tuweze kuwatoa kwetu. Mnajua kila wakati nyoka ikiingia ndani ya nyumba inaingia kwa upole, kwa ukimya, ikienda ikijiburuta, inajiburuta, inaingia ndani ya nyumba. Lakini nyoka kutolewa ndani ya nyumba, inatolewa ndani ya nyumba kwa magongo, inatolewa ndani ya nyumba kwa marungu, inatolewa ndani ya nyumba kwa mapanga, inatolewa ndani ya nyumba kwa moto, inapigwa kwa kupigwa, ndipo inatoka. Wanyarwanda waliingia nchini kwetu na wakayateka maeneo yetu na wakayakalia kwa mabavu, kwa nguvu, wakitumikisha silaha na kuweza kuwatoa ndani ya nchi yetu. Itatubidi tutumikishe zile nguvu, zile bunduki, ile siasa walioitumikisha kuingia kwetu, ndiyo na sisi tutatumikisha kwa kuwafukuza. Asante sana, Mungu awabariki. Ni Ngarura Patrick.